Tunaleta the Iron Lady Martha Wangari Karua.
Watu wa Trans Nzoia Mirembe, Muriega, asanteni sana, nitakuwa mfupi sana. Kwanza, ni kwa nini Michael Wamalwa kijana, Kibaki na Ngilu walifaulu? Ni kwa sababu ya umoja. Jambo la pili ni kupenda nchi na kusema nchi mbele, matakwa yetu nyuma. Mimi nataka kuhakikisha sisi tukiwa zote hapa tutaweka matakwa ya Wakenya mbele na ingine nyuma, na tutawaletea mgombeaji mmoja. Lakini kama wananchi tukubali yule atakayopeanwa ndio tutafuata zote. Mimi ningependa kusema, wacha niseme mambo ingine kesho. Mambo ni one term, mambo ni asanteni.
Sasa twataka tumlete Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Where is the single one? It sounds better.
Mheshimiwa Rais mstaafu na kiongozi wa chama changu cha Jubilee, wananchi wa Trans Nzoia na wasalimu hamjambo. Kwa sababu ya hali ya anga, ninajiunga na wale wengine ambao wamempongeza ndugu yangu Eugene Wamalwa kwa kupanga haya na kusema kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutapata nafasi ya kushirikiana na yule mwalimu wa ile shule pale kufanya ile mambo ambayo aliuliza. Na tatu, kwamba tuchukue mafunzo yale ambayo tumepata kutoka kwa ndugu yetu kijana Wamalwa ambaye alifariki, kwa sababu the greatest thing about kijana Wamalwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Wakati huu wa siasa tumeona mambo mingi na tunazidi kuwaomba viongozi tuendelee kuwaheshimu wananchi vile tumeshauriwa na viongozi wetu wengine na wazee wetu. Tuungane pamoja kwa sababu sisi ni wamoja, ili tulete mabadiliko na maendeleo kwa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tutapata nafasi ingine kuzuru hapa na kutembea na kuongea, lakini mimi najiunga na wale wengine ambao wanasema tushirikiane sisi wote pamoja ili tulete mabadiliko tukiwa timu moja. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa tunataka tumlete kijana barubaru PK Salasya aweze kujulisha wabunge wenzake walio hapa. Karibu PK.
Asante. Haya. Kwanza bana ule kweli. Oh. Haya. Nataka nichukue hii nafasi kuweza kusema asante sana His Excellency Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuja kusimama na sisi siku ya leo na viongozi wetu wa principals wetu wote wakiongozwa na His Excellency Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Mama Madam Martha Karua, na tuko na pia Ngilu, mama wetu His Excellency Ngilu. Mimi nataka nichukue nafasi kwanza kuwashukuru na pia na mheshimiwa wetu Matiang'i, kuwashukuru sana kukuja kusimama na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa, umesimama na legacy ya kijana Wamalwa. Mimi nataka niseme kitu kimoja, ya kwamba viongozi wa hapa Trans Nzoia muheshimu kiongozi wenu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa. Na penye Eugene Wamalwa atakuwa ndio penye mimi nitakuwa, si ndio? Na mimi nimeuliza Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Ulikuja mpaka huko Mumias ukanisaidia mimi, na that's why nimesema mimi nitasimama na wewe juu chini, penye utakuwa ndio mimi nitakuwa. Asanteni sana. Thank you so much.
Yule mbunge mwingine anaitwa nani? Mheshimiwa Nzengu. Karibu Mheshimiwa Nzengu kutoka Ukambani.
Haya basi, kwa heshima aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta na viongozi wote ambao wamefika. Hamjambo, hamjambo tena. Basi mimi naitwa Nzengu, mimi ndio mbunge wa Mwingi North kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na mimi naomba hawa viongozi, kwa sababu viongozi wameongea, mimi nataka kusema kitu moja tu. Naomba hawa viongozi walioko hapa waungane, wakomboe Kenya. Hii Kenya tangu Uhuru Kenyatta atoke uongozini imeharibika kabisa. Kwa hivyo naomba viongozi tafadhali muungane pamoja, mtupee rais mmoja akomboe Kenya. Asanteni sana.
Naomba tu break for lunch. Asanteni. Sasa sababu ya mvua tuta break for lunch. Kuna chakula cha kutosha. Upande huu kuna mahema. Tukule lunch wakati mvua itakwisha.